Wengine mpaka tuko hapa, jina la Bwana libarikiwe sana, kwa sababu mazingira yetu yalikuwa magumu. Tumelelewa kwenye familia za kipagani, tumelelewa kwenye familia hazijui Mungu, hazijui ibada, hawajui kina cha kwenda kanisani. Maisha yalikuwa magumu sana, mpaka wengine tumefundishwa kuvuta sigara na wazazi wetu. Anaposema kaniwashie, unavuta kidogo, kesho hivyo hivyo, kesho mwisho nakolea. Anasema kaninunulie pombe, unaibeba, unasema ngoja nionje kidogo, nionje kidogo, mwisho na we cha pombe. Unasema akafanya hivi. Yaani kuna vitu vingi tulifundishwa, tumejikuta tuliharibiwa na wazazi. Kwa hiyo tukasema kama wewe ulikulia kwenye mazingira mabaya, sawa, kwa sababu hukuchagua, lakini wewe sasa ni mwana wa Mungu, umeokoka, unampenda Yesu, ni mwana morning glory, maombi kila siku asubuhi. Unashindwaje na wewe sasa kuandaa watoto wako kwenye maisha ya kiroho?